Yo bwana, kipande fulani hivi cha Mlimani City, Dar es Salaam, Tanzania. Leo hii tuko hapa kwa dhumuni moja tu, kumwangalia mwanadada Vanessa V Money anauza albamu yake ya Money Monday.
Karibuni, tunauza CD na swimsuit na bodysuit na tunapiga picha kwa watu wote ambao wananunua CD.
Bwana, kama upata kuona huu umati wa nyuma yangu wote ni leo hii kwenye albamu ya Vanesa Mdee. Niko hapa na mwanadada nataka kupiga naye story mbili tatu kujua yeye kama yeye anaizungumziaje hili swala la albamu ya Vanessa kuja kuuzwa kipande hiki hapa cha Mlimani City. Mwanadada, mambo vipi? Kwanza umependeza.
Safi kabisa. Asante.
Inaonekana ni shabiki yake mkubwa sana Vanessa, mpaka na t-shirt unayo.
Sana sana.
Labda kwa haraka haraka unaizungumziaje albamu ya Vanessa? Muono wako hupi kwenye hili?
Hii album ni kwa mara ya kwanza imekuja kwa msanii wa kike. Kwa ni nzuri sana, nyimbo ni nzuri, amejitahidi sana. Ameimba nyimbo nzuri kwa wakati wake vizuri. Nyimbo amejipanga, zimepangika vizuri verse zake, chorus. Yani it's good kwa kweli.
Umenunua album, labda kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye mpaka ukafikia hatua ya kununua album?
First album niliipata kupitia Boomplay, maana imetoka tarehe 15 ndio ilizinduliwa. Kwa hiyo nikanunulia kule and it's nice. Nimesikiza nyimbo zote kwa wakati wake. I sing too, sawa. Kwa hiyo nimefuatilia nyimbo zote, nilizipangiliwa vizuri, nimeona kabisa ni nzuri. Kwa hiyo nikavutiwa, I had to buy a CD pia.
E bwana, kazi nzuri, kazi ni nzuri sana. Amejitahidi sana kuanzia alipoanza nyimbo yake ya Closer mpaka alipofikia hapa. She's doing a very great job. Nimeamua kusupport kazi, nimeamua nikasema kwamba nitoke huko nilikotokea nije hapa kununua the album. Sababu nilinunua tayari digital form kwenye Boomplay, lakini nikaona haitoshi, ngoja tuje tusupport kununua hard copy iliyokuwa signed.
Bwana, kwanza hongera kwa hiyo.
Shukran sana.
Sasa nataka nitambue, ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mpenzi wa muziki wa kibongo bongo, labda neno gani unamwambia Vanessa kuhusu hiki ambacho anakifanya?
I say she should never stop. Kwa sababu haya ni mafanikio makubwa sana, lakini naamini kwa potential yake this is just the starting of the journey. Kwa hiyo akaze moto. We are still expecting the best from Vanesa Mdee. Nahisi kwamba hii ndio kwanza ameanza na tuna expect mengi sana mwaka huu na miaka inayokuja kwenye career yake ya muziki.
Vanessa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni hard worker, yani kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuona graph yake ikipanda. Unajua huu takriban tunaona mwaka wa 7 kama unaenda wa 8 hivi, ukiangalia alipotoka na mpaka sasa unaona kabisa yuko somewhere ambako ni sehemu ya juu kabisa. Of course kutoa album kwa msanii wa kibongo ni jambo kubwa sana. Tunafahamu kwamba soko la album kwa bongo sio kivile sana. Mtu anapokuwa anajitoa ni kujisacrifice, unaona? Ana uhakika kwa kile anachokifanya. Kwa hiyo Vanessa mimi nampongeza sana kwa kuweza kutoa album, na naomba pia iwe kama mfano wa kuigwa kwa wasanii wengine, because tunaona wasanii wanafanya tu single lakini hawataki kujaribu upande wa pili wa muziki unakuwaje. Kama wanasikiliza tu kwamba maneno bwana album ni ngumu, lakini tunaona album kafanya Vanessa, tulishuhudia pia Jide akafanya album. Kwa hiyo iwe chachu kwa wasanii wengine pia kuweza kufanya album na kuweza kuona market katika upande wa album unakuwaje. Pengine wao ndo wa kuirudisha tena soko la album likawa katika peak.
Amefanya kitu kikubwa sana na I'm very proud of her, na amesogeza mbele muziki wetu wa Tanzania. Watu wanatoa album wengi sana, lakini tunashukuru hata na yeye kama mwanamke, unajua kuna Lady Jaydee alitoa pia na wengine, lakini I'm excited kwamba Mdee Music msanii wao ametoa album, so congratulate sana.
Au mnampongeza Vanessa, unauangaliaje mwaka 2018 kwa upande wake?
Upande wangu kwa amazing sana, ikienda kama jinsi tulivyopanga, nitashukuru Mwenyezi Mungu, maana itakuwa ni kubwa.
Mimi Mars ni msanii wa game ya Bongo Flavor. Mashabiki wamekumiss, labda mniambie kitu gani ambacho unawaletea?
Najua wamenisubiria muda mrefu sana na video ya Sitamani nimetoa audio nilitoa mwaka jana, lakini wiki hii Mungu akijalia itatoa video ya Sitamani na wataweza kuiona, na baada ya hapo nitawapa nyimbo mpya kabisa. Sitaki wasubiri kwa sababu najua nimewaweka muda mrefu.
Na wewe unategemea kuja na album?
Album tusubiri kidogo, tusubiri kidogo.
Uuzaji wa album kibongobongo umekuwa na malalamiko mengi sana, haswa haswa watu kuweza kuibiwa kufanya nini. Kwa mbinu ambayo ametumia Vanessa, unahisi anaweza akapata kweli haki yake ya msingi?
Anaweza kaipata, maana tumefuata kile kinachotakiwa, tumefanya kadri ya uwezo wetu. Bado kuna wengine wataiba, watanini, lakini at least tutakuwa hatujapata hasara. Yeah.
Mimi nasema shukrani kwa muda wako.
Shukran sana.
Bwana, umependeza kwa mara nyingi.
Asante sana.
Nimemalizana na mdogo wake Vanesa Mdee, amepata kuzungumzia machache kuhusu hiki ambacho amekifanya dada yake. Kikubwa ni hivi kwamba wamejipanga kuhakikisha kazi yao haibiwi kirahisi rahisi. Kwanza nataka nifahamu kitu gani ambacho kimekusukuma kufanya hiki ambacho unakifanya?
Nilikuwa nataka kuleta awareness kuhusiana na project yangu ya Money Mondays, album yangu ambayo nimetoa on Monday, na kwa sababu watu hawajazoea mfumo wa album kutoka kwa wasanii wa kizazi kipya, labda walisahau au zilipotea kwenye soko, inabidi turudi kwa nguvu mpya, nguvu mpya ikiwemo hata mfumo mpya wa kuzisambaza, ikiwemo matangazo, mfumo, matangazo ya mfumo wa tofauti ambavyo like different from what they're used to.
Kumekuwa na wizi mwingi sana haswa wa album za watu mpaka wengine kuamua kabisa kuachana na issue ya album. Umejipangaje kwenye hili aliyekuwa sasa hivi album inapatikana hadi mitandaoni?
Kusema ukweli hata Beyonce anaibiwa album, so siwezi kupigana nao cause ni kitu ambacho kipo kutokana na technology. It's a blessing and a curse. Lakini kwa watu wote ambao wana support muziki mzuri, na waomba, na wasi waomba wanunue nakala original.
Waombe kupitia Timamu.
Nakala original ina sticker ya TRA pamoja na ndani kuna booklet ambayo ina ujumbe wa kipekee kwa kila shabiki atakayenunua, na kuna CD original pamoja na ukifungua utaona yenyewe ndio yenyewe, na ni experience. Nataka mtu apate kitu ambacho hata akipata popote pale, zaidi ya kupitia wakala wangu wa Vimani ambapo wapo nchini kote, na kupitia obviously platform za kidijitali ambazo tumeziruhusu.
Kitu kikubwa kwa mashabiki wako unawaambia nini kuhusu hiki ambacho umewaletea?
Nawashukuru tu. Wameonyesha support kubwa, wameonyesha upendo kwa kuja kwa wingi leo, and I couldn't ask for anything else.
Na wasanii ambao wamekuwa wana hofu, wanaogopa kutoa album na wao, ukiwa kama mwanadada umejilipua kufanya hiki, unawaambia nini vile vile?
Kwenye biashara tunajua kwamba big risks ndo zinaleta big results. Kwa hiyo bila kujikita moja kwa moja na sacrifice vitu vingine, huwezi kujua zali linatokeaga popote pale, lakini kama hujajaribu huwezi kujua. So try, you never know.
Nyimbo gani Juma Jux anaipenda kwenye albamu yako?
Anapenda nyimbo nyingi lakini utamuuliza yeye.
Na kwenye macho ya Watanzania hapa Juma Jux hajaonekana, labda wewe ukiwa kama ubavu wa kushoto unamzungumziaje?
Jux ni msanii naye pia, ana vitu vyake ambavyo anavifanya siku hii ya leo, lakini I'm sure atakuja kusupport, wala usiogope.
Mimi nasema shukran, mwanadada V amesema tusupport hiki ambacho anakifanya. Mimi Mtanzania, wewe Mtanzania, tusupport hiki. Mimi nataka uambie mimi Vanessa support kazi yangu kupitia Timamu TV.
Timamu TV, asanteni sana kwa support yenu na kwa kuja leo hii. Mimi ni V Money na kuomba usupport kazi yangu kwa kununua nakala original ya physical copies na pamoja na kupakua kwenye platform ambayo tumezikubali kidijitali. So shout out to Timamu TV kwa kuja hapa kwa kusupport muziki wa kizazi kipya. Love you.
Yeah, kutoka kipande cha Mlimani City, Timamu TV haina tena la ziada. Usisahau kutufollow Instagram, Facebook, Twitter. Tugengeshe huko, tukutane vile vile YouTube kwa full interview na exclusive mbalimbali. Tucheki kama Timamu TV na usisahau kunifollow Instagram, Facebook, Twitter, nasomeka kama Pablo Mlatini aka Pablo Mlatini, hivyo hivyo imesimama tosha.